Katika shule za sekondari msingi za umma nchini, mwalimu mmoja kwa jina Joseph Njoroge kutoka kaunti ya Meru, shule kutwa ya MCK Upper Mikumbune, amebuni mfumo wa maabara tamba kukidhi hitaji la shule ambazo hazina maabara kufanikisha masomo ya sekondari msingi. John Javakiania anaarifu kutoka Meru.
Shule za sekondari zimeombwa kugawana vifaa vya maabara na shule za sekondari msingi JSS zilizo karibu nazo. Uhaba wa vifaa hivi unajiri baada ya kuanzishwa kwa mfumo mpya wa elimu wa CBC ili kukabiliana na changamoto zilizopo katika sekta ya elimu hasa katika mtaala mpya. Mwalimu kwa jina Joseph Njoroge Kaweru kutoka shule ya sekondari ya MCK Upper Mikumbune Day amebuni maabara tamba ambapo shule moja walika shule zilizo karibu ili kupata mafunzo kwa pamoja kutokana na uhaba wa maabara katika shule nyingi za umma.
Now, what we are trying to do today is to show that we can set aside one day when we invite all the schools around. The same idea of set books. So open your doors for one day for the schools around to come and use your facilities and have a full day of training.
Kulingana na Mwalimu Njoroge, zaidi ya shule tano za sekondari msingi jirani zimenufaika na mradi huo.
But what you're trying to tell the government, it's possible to set up mobile labs because one lab can serve 30 schools. And that will guarantee 27 contact hours to every student per term.
My call to the government is to request them to fund especially the schools, mostly those schools that were given the JSS class.
Serikali imeahidi kujenga madarasa 16,000 kwa ajili ya wanafunzi wa gredi ya 9 katika shule ya sekondari msingi mwaka 2025, lakini ujenzi bado hujaanza sawa na kuzipatia shule za msingi maabara.
Tumekuwa tukiwafunza ndio, tukitumia vitabu na saa zingine ikizidi pia tunaingia kwenye mitandao.
Uhaba wa walimu ulisababisha serikali kuajiri walimu wapya 30,000 katika muhula wa kwanza, huku 21,000 kati yao wakipelekwa katika shule za sekondari msingi. Kwa wastani katika shule ya upili kwa sasa ina kati ya walimu watatu hadi wanne wa JSS, huku wale walio katika maeneo yenye watu wengi wakilazimika kufunza zaidi ya somo moja. John Javakiania, TV47, kaunti ya Meru.
Eneo la Kapedo lililo